Hii ni mbaya sana kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya wanachama na baadhi ya viongozi kwa ujumla ambao wamekuwa wakisapoti zile kelele za mashabiki kwa kusema kwamba kocha hafai, ambaye ni kocha Abdullah Benchika. Tunajua kwamba kocha hawezi kupendwa na watu wote, wala mashabiki wa Simba hawawezi kumpenda kocha Abdullah Benchika wote, na baada ya matokeo mabaya ambayo yanazidi kuendelea kwenye klabu ya Simba ndio inazidi kufanya baadhi ya mashabiki ambao wanakuwa hawana uvumilivu kuzidi kutengeneza sumu kwa uongozi na kutengeneza sumu haswa kwa wanachama wa klabu ya Simba na kupelekea ili mradi tu Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba aweze kufanya maamuzi magumu. Sasa kama Mohamed Dewji hatuweza kukaa vizuri, lakini pia hatuweza kutulia na uongozi wa klabu ya Simba na kuweka ile heshima na nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu tunajua mashabiki wanaumia na wanapiga sana kelele. Sasa kiwalizia, sidhani kama ni rahisi na huenda itakopo ni mapema sana kuweza kumkurupua na kuweza kumfukuza kocha Abdullah Benchika. Ni kweli mashabiki wa Simba wanaumia sana na sana, lakini ni mapema sana kumfukuza kocha Abdullah Benchika. Japokuwa kuna baadhi ya watu ambao waliamini kabisa kwamba ile dabi ambayo imeweza kuchezeka tarehe 20 haikupaswa kabisa kwamba klabu ya Simba iweze kufungwa, kwa sababu ilifikia kipindi ambacho katika dakika 45 yani Simba ilikuwa inacheza bila striker. Sasa kocha anakuja kukumbuka shuka wakati muda ushaenda, yani anakuja kumkumbuka Fredi akati muda ushasogea sana. Sasa watu wengi wakalaumu mno na mno kwamba kocha hafai, lakini pia kocha haisaidii timu kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo huenda Mohamed Dewji ikawa ni moja ya kumtia sumu ama chachu tu uongozi, lakini pia na baadhi ya watu ambao wapo katika ngazi za juu za klabu ya Simba waweze kumwona kocha ni mbaya, lakini sidhani kama ni rahisi hivyo na wala ni mapema sana kuweza kufanya maamuzi kama hayo hapo, kwa sababu tunajua ni hasira na ni maumivu tu ya mashabiki ambao wanazidi kuumia, lakini haifai na itakuwa ni mbaya zaidi endapo uongozi wa klabu ya Simba utaruhusu kelele hizo ziweze kumfikia kocha Abdullah Benchika. Tukutane kwenye ushauri, maoni kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kuendelea, ambapo kumekuwa na hili sakata na gumzo kubwa sana kwenye mitandao, watu wengi wakiweza kumlaumu lakini pia na kumtukana sana kocha Abdullah Benchika. Sidhani kama ni sahihi, sidhani kama ni ungwana. Basi bila shaka tukutane kwenye ushauri, maoni na yote kadhalika ambayo unahisi kabisa huenda yakawa ni sahihi kwa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi ambao bado inazidi kujiweka saa na kujiandaa katika msimu unaokuja, kwa sababu kwa msimu huu ni kwamba mambo yameenda ndivyo sivyo. Yaani kama ni swala la kombe, hakuna kombe ambalo klabu ya Simba inaweza kalibeba kwa this time round. Kwa hiyo ni swala tu la muda na ni swala la kuzidi kumpa ile heshima na nidhamu kubwa sana head coach ambaye ni kocha Abdullah Benchika. This is Hatuboy Media.